Kwani unaisimamisha kusimamisha hiyo? Haya, bora usitingishike. Bwana atakubariki. Karibu ndugu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lawrence Mutuma, nimeokoa Kristo ni Bwana. Na nataka kurudi nyuma kidogo before nikuje hii kanisa. I think nilikuja hii kanisa 2003 if I'm not wrong.
2023.
2002 if I'm not wrong.
Eh?
2022.
Oh.
Before nikuje hii kanisa, nashukuru Mungu, yale nimeona hapa ni mengi, lakini before nikuje hii kanisa, nakumbuka kuna wakati nilikuwa natoka Mtwapa mguu na kuja kanisani Bamburi. Kuna siku nilikuja nikafika pale Bamburi Cement mpaka nikalala hapo, nikalala nikaota. Na nishinda nilikuwa naye ya kukosa fare. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoingia katika hii kanisa niliona Mungu. Hey, nakumbuka sijawahi fanyiwa deliverance. Nilifanyiwa deliverance kali hapa. Wale walikuwa ni washuhuda. Nilikuwa nafanyiwa deliverance. Kuna maneno nilikuwa nimefunga, nikafunga na maagano na maagano, lakini kwa Mungu hakuna jambo lililo ngumu. Nakumbuka mtumishi wa Mungu akisema hii jasho ilikufunga ndio jasho na kufungua naye. Hiyo kitu sitawahi sahau. Na nilikombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. I think nilikuwa na kiatu moja nzito sana.
Oe.
One pair of shoe.
Na sasa hivi unavaa.
Nikija hii kanisani.
Sasa hivi unavaa kama
Saa hii navaa kama ofisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
unabadilisha mpaka na nguo. Asante.
Nguo zilikuwa zimeparara parara kidogo na singeenda nyumbani kuchukua sababu ya kuona haja. Sikuwa naenda hata kwangu. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu hata sasa niko na familia yangu pamoja nami nakaa nao.
Glory.
Pastor, sijui kama unaweza kumbuka nilikuambia ukaniombea nyumba moja. Nilikuwa na nyumba naye ilikuwa ya biashara moja. Hiyo nyumba ilikuwa ya muujiza. Kuna mtu anaitwa Peter Wambua, Julius ndio anamjua peke yake hapa. Akaja akaniambia nataka niweke BNB kutoka Ukambani. Mimi nikampea nyumba, akanilipa commission yangu ya 5,000. Tukakula na Julius tukashare. Bwana asifiwe sana. Huyo jamaa akalipa nyumba 34,000. Hiyo ni deposit. Na rent akalipa 17,000. Tukanunua kitanda kule Magongo, tukanunua kiti. Jamaa akaniambia wacha niende Nairobi. Nikitoka Nairobi nitakutumia pesa ama ufanye hiyo nyumba uendelee na kumanage. Kutoka jamaa aende Nairobi hajawahi rudi. Hivyo hivyo ndiye alienda akiendanga. Akaniambia Lawrence, siuze hiyo vitu tu nitumie pesa. Nikasikia roho wa Bwana ananiambia usiuze. Hii kung'ang'ana umeng'ang'ana uuze hizi vitu mbona uuze? Nikapata mtu akunipea courage. Akanipea mtungi wa ngazi na mbana. Mungu ambariki sana popote alipo. Nikapewa na dada yangu 40,000. Hivyo ndio nilianza biashara yangu ya BNB. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoanza hiyo biashara, ugumu ukawa ngumu zaidi zaidi. Nikaita babangu nikamwambia kuna maneno hapa ni ngumu. Sababu kuna mtu alikuwa amenena akaniambia utabarikiwa. Akaniambia sitafanikiwa katika hiyo biashara. Tukaenda na apostle tu. Na nilikuwa namuogopa nikimuita hiyo siku sababu tulikuwa tumezoeana sana. Tukaenda kwa nyumba akaniambia chochote kilifunga kifunguliwe. Hatukuomba maombi mingi, ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. I can testify hiyo nyumba imezaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Mpaka saa hiyo nyumba imezaa nyumba 10. Because of the word of God. Na mimi nilipoambiwa hivyo inafunguliwa nilisema amen. Nikasema Mungu ni mwema. So mimi saa hizi nakaa kama mtoto wa mfalme. Natembea kama mtoto wa mfalme. Yangu nikipewa nitasema mpaka mshangae. Mimi nilidharauliwa sana. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuingia katika kanisa la kiroho kwetu. The first son kuingia katika kanisa la kiroho kwetu. Nilitengwa. Hakuna mtu alikuwa anaongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia kwanza huyo ako kwa Mombasa ako kwa majini. Najaribu kuomba pesa ya kula, sina mtu wa kunipea. Si eti hawajabarikiwa, wamebarikiwa sana. Lakini nashukuru huyu Mungu ninayemtumikia mahala hapa, sababu sasa hivi naenda babangu anasema mtumishi wa Mungu amefika nyumbani. Wale wale walinikataa dada zangu na ndugu zangu, waniambianga we tuongoze kwa maombi. Bwana asifiwe sana. By the way walikuwa wanafika hapa Serena wanalala hapo na wanialiki. Bwana asifiwe sana. Wanakuja Serena wanalala na siwezi alikwa, nalala njaa siku moja mbili tatu nne. Si sababu niko naye, sababu ya kuoza, si kufunga. Nilifunga ya lazima. Mimi nililala kwa sakafu. Nakumbuka kama matresi yangu ya kwanza nilipewa na madamu anaitwa Irene. Nikalalia matresi.
Wakati nimetolewa kwa zile nyumba tulikuwa tunalala vijana wanne, tulikuwa tunakuliwa na kunguni. Sijawahi kuliwa na kunguni tangu nisaliwe, lakini nilikuja kukuliwa na mjuu sababu ya shinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru huyu Mungu ndiye mtumikia katika haya madhabahu, sababu hata sijui kunguni nini saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii nalala nyumba yangu, nilifungua vitu yangu ikaenda kwa chief. Sara nilimwambia. Sara tumetoka naye mbali. Nilimshuhudia vitu yangu ikachukuliwa ikaenda kwa chief hapa Shanzu Water. Mimi unajua ni pesa ngapi nadaiwa? 2300 ya single room. Nilikosa vitu ikabebwa. Nikakimbilia kwa ndugu ya Julius Kiembeni. Nikaenda kutafuta makao. Nilikaa huko, nikakaa huko, huko ndio Mungu alinipanua, nikaenda nyumba yangu ya single room nyingine ya 25, nikaenda bed sita. Mungu amenibariki zaidi, naishi kwa 2 bedroom.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mengi sana nikisema nitafungia wengine. Ndugu zangu, dada zangu, nawatia moyo.
Sema, wewe sema mwaga yote. Hiyo ni vizuri useme.
Bwana asifiwe sana.
Inaweza kuwa hiyo nyingine ni ya mtu mwingine.
I want to encourage someone today. Ukiamua kuokoka unajua challenges ndio zinakujanga. Nilipookoka niliacha bibi yangu, nilimtoa independent nikamwacha Catholic. Kumtoa ilikuwa jambo ngumu. Ni mimi nimpeleka, lakini kumtoa hapana. Anaambiwa nao wengine, we usiende huko, ameenda. Na nimekuambia ni kwa Mungu. Na ni bibi yangu. Lakini nashukuru Mungu naye mtumikia katika madhabahu. Bibi yangu alinifuata katika kule nilienda, tunaendelea kumtumikia Mungu.
Na jana alikuwa anaruka praise team.
Ni neema ya Bwana.
Umeona kwa praise
Na si eti sisi ni watoto. Tunaelekea 50 huko. Msituone hivi mnatuona. Tunaelekea 50 huko, tunaenda 50 landa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe ambiwe uache familia yako. Sitakosa kusema hii pia. Mimi nimeacha familia yangu. Mwaka ngapi? 1, 2. I think miaka karibu 3. Nikawaacha tu, nikachukuliwa na kimtu tu huko huko huko. Hallelujah. Kwani ni aibu? I want to encourage someone yule anapanga kuacha familia yake. Ukiacha maisha itakuwa ngumu. Maisha itakuwa ngumu. Sijui alikuwa ananiombea wapi. Alifunga kila mlango. Nikijaribu hii haiendi through. Nikijaribu hii haiendi through. Hey, Julius anajua. Tunaenda mlimani, tunakaa mlimani. Hakuna Mungu anatuitika. Tunakaa mlimani, hakuna Mungu anatuitika. Tulichapa tu. Tulikuwa tunainua nguo, tukifika pale tunainua nguo, zinaanguka. Tukiwa na ndugu yangu hapa. Alikuwa anavaa tatu. Ndio awe mkubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niambia niseme, lakini nasema testimony. Ile tumefanya sisi. Usimuone hivyo hapo saa hii. Ile Mungu amemchonga, mimi namuona. Sababu tulikuwa tumeshikana mkono. Nikampeleka kanisa nyingine hapa, nikampeleka ingine. Tumetembea tembea. Na before nikuja hapa nimetembea makanisa nikitafuta Mungu. Lakini sikuona huyo Mungu. Nimekuja kumuona Kingdom Embassy. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna siku hata moja nasema namtumikia Mungu na mali yangu katika hii kanisa nikose hata siku moja. Nikisema tu naambia Mungu, hii nitakutolea, Mungu wangu fungua mlango. Wale wateja walikuwa wamepotea wanaanza kujaa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana na hiyo, hata nimeweka duka mbili.
kando na BNB,
Si BNB peke yake, nimeweka duka mbili.
kambi moja tuliombea.
Nilikuita tukaombea ya kwanza. Tukiomba nafurahi na Mungu sana. Tukiomba ya kwanza, hii ilikuwa next, ilikuwa Wines and Spirit. Sasa nikauliza Mungu wangu, nitatumikia Mungu aje mahala hapa? Wao wakalalamika wakasema, ah, huyu amekuja kutuondoa. Nikasema Mungu wangu, hivyo wamesema waondoke na waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliondoka hiyo nyumba, wakaniambia Lawrence, chukua hii nyumba. Nikachukua nyumba nikaweka duka ingine. Next hapo nimeweka hoteli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimeona Mungu katika haya madhabahu, nimemuona Mungu. Kule kudharauliwa nidharauliwa, ni Mungu aliniheshimisha katika haya madhabahu. Na sitaacha huyu Mungu. Huyu Mungu simuachi. Na sioni mmoja akiacha Mungu wa familia yangu. Watoto wangu najua nimewalelea Catholic wote pia. Walikuwa wanauliza Nadia alienda wapi? Watoto wangu pendeni Mungu. Huyu Mungu wa mahala hapa kuna pahali atawapeleka. Nasema hivyo sababu najua haijaingia. Najua sasa wametoka wao late. Mama yao alitoka akawaacha. Wengine sasa ndio wanatoka. Wanaendelea kukombolewa. Vile mama yenu alikombolewa na ikakombolewa.
Naomba Mungu aliye katika haya madhabahu endelee kukomboa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa Mungu hakuna jambo lililo ngumu. Kwa Mungu hakuna moja lililo ngumu. Mimi nakaanga nauliza nitapewa lini nishuhudie uwepo wa Bwana. Kuna wakati nilikuja hapa Shanti. Julius anajua, nikaambiwa huyu ni mwenda wazimu. Sababu nilikuwa naenda, kuna kanisa ilikuwa hapa Majauri, sitaki kutaja kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Sara nimempeleka hapo. Nilikuwa naenda kukesha every Friday na kesha huko. Every Friday wakasema huyu ametoka Meru ni wazimu. Kumbe vile ndugu zake wanatuambia na dada zake yenyewe, sababu mimi sijawahi pata shida, nilikuja kupata shida hapa Mombasa. Mimi nimefanya kwa ofisi ya Mheshimiwa Mpuru Aburi. Nilipotoka na nikiokoka, wacha niwaambie, nilikuwa namba 2. Pombe tumekunywa. Mimi nilikuwa nalala huko. Nikifika tu bibi yangu anasikia anakuja na pikipiki, anafungua mlango, yeye anatoroka. Bwana Yesu, lakini alinivumilia hivyo hivyo. Pombe tulikunywa. Mimi nilikuwa naogelea kwa pombe. Si eti nilikuja Mombasa hivyo hivyo. Nilikuja sababu nilikuwa natoroka aibu. Bwana asifiwe sana. I came here 2018 August. Nikaacha Julius, Julius akakuja 2019. Tulikuwa tumetoroka shida na aibu. Nilipotoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Mpuru, ile pesa nilipata nikaweka kwa baa na huyo mwanamke. Pesa yote ikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia kwa Tala, nikaingia kwa branch, nikaingia kwa nini tano. Siku moja nikachukua 58,000. Si nilikuwa nachukua mtoto wangu akule ama bibi yangu, nilikuwa nachukua nikakunywe. Hiyo pesa nimekuja kulipa mwaka moja na miezi 3, sasa imeisha. 1 year 3 months ndio nimekuja kulipa hiyo pesa. Sababu nilikuwa nataka process ya loan ya bank. Nikaambiwa uko na hii pesa, uko na hii. Nikamwambia mnanikumbusha ile pesa nililewa. Eh? Sababu nililewa. Hiyo pesa 58,000 yote nililewa, sikununua hata suruali, yote ilikuwa ya kulewa. Hiyo pesa nimekuja nikaenda sasa ingine niko hapa Mwembeni tu. Nikamwambia waniprocessie, nikalipa 58,000 ndio nikiliwa hiyo loan. So acha niwaambie ndugu zangu na dada zangu, ukitumikia Yesu, hata kule ulikuwa umeandikwa na mabaya, kule ulikuwa umeambiwa utapewa maloan, kule ulikuwa umewekwa CRB, utatolewa sababu umeamua kutumikia Mungu. Mimi nimetolewa CRB sababu ya haya madhabahu, si sababu ya mtumishi wa Mungu, ni sababu ya neema ambayo iko ndani ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu Baba sababu ulinipokea jinsi nilivyokuwa. Kuna siku nilimwambia mimi sitakangi kuungana na watumishi wa Mungu sababu ya kule nimetoka. Actually naogopanga sababu yale nimepitia. Ai, nikisikia tunakaa nao pamoja naogopanga. Sababu nilipata maovu sana. Lakini katika haya madhabahu usiogope kukaa na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wa mahali hapa wanatumikia Mungu aliyo hai, na Mungu atatuinua na atatubariki. Mbarikiwe sana Bwana.